Kwa hiyo Nabii Allahi Ayubu alikuwa sahiha aljismi, mwili wake ulikuwa mzuri. Nimesema mwili mzuri ni kifua na mgongo. Nabii Allahi Yusuf, Sayyida Zulaikha alivyosikia matusi ya wanawake, umbea ulianza zamani, kila mmoja shoga, unajua mratul aziz turawidu fataha nafsi kad shafaqaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Eti mke wa waziri wazi wazi, eti anamtaka mtumishi. Unajua baadhi ya watu wanajua hao watumishi hawana maana. Mtumishi ni mtu tu, sema ni mambo tu magumu. Anaweza akawa mrembo kuliko hata mke ulomuoa. Mtumishi mwenyewe mnamjua. Kad shafaqaha hubba, shaghaf ni hubbul qatil, ni mafuriko ya mapenzi. Eti kadata kaoza, wamfanya kazi. Mama yule kakosa nini? Basi mtaani huko zogo. Qur'ani inasemaje? Falamma sami'at bimakrihin, alivyosikia hiyo mipasho yao akasema wanamjua mfanya kazi mwenyewe nani? Akawaita wote, na jambo nyumbani kwangu. Akawapa mutakaa, matakia, masofa, kila mwanamke akawa ameegemea, kila mmoja akampa matunda. Ambia jamani, wewe utamenya nyanya, wewe matunda. Waatat kulla wahidatin minhunna sikina, kila mmoja akampa kisu. Bora wanasema tu mwanamke hana hata haya, eti anafanya sherehe na yalomkuta. Jamani, kuna watu sura zao mbao. Kisha maanake Yusuf alipokuwa mdogo, ile sura yake miongoni mwa kazi zake ilikuwa ni kuvaa vizuri. Halafu akija wageni ana surround kwenye ile nyumba, basi wanapata fahari kwa uzuri aliokuwa nao. Yani uzuri wake la yatasawaruhu al-aql, ile akili ukubali huyu ni binadamu. Mwenyezi Mungu alimuumba vizuri kweli kweli Sayyidina Yusuf. Na alipoingia baleghe ule uzuri umezidi, kwa sababu mtu akiingia baleghe, kabla ya baleghe mara nyingine anafanana na mamake, mara nyingine na dada yake, lakini akiwa baleghe anabeba zile sura za kishahwani yini, za kibaba baba, hata mama yake anamuogopa, hafanani tena na mama. Kifua kinatanuka, mgongo unatanuka, sauti inakuwa ya jahuru wa sharibin na walihya na mambo mengi mengi yanakuwa katika uso, anazidi kuwa mzuri zaidi. Yusufu, vaa nguo zako nzuri. Manake akawa amekaa pale, asema Yusufu ukhruj alaihinna, sasa wakati wangu ushafika, hebu Yusufu njoo ukatize hapa. Tena kukatiza kwako muqbilan wa mudbira, tukuone mbele na nyuma, waone chesti cha Yusufu kilivyosimama vizuri, waone mgongo wa Sayyidina Yusuf ulivyosimama vizuri. Wote walivyoona qala, wakasema wote hasha lillah, hasha lillah. Maana yake uzuri uloje huu. Waqatta'na aydiyahunna, sio waqata'at, waqatta'na, sio waqata'a, waqatta'na, yani tikraran, wakawa wanachinja chinja mikono. Yani angalia uzuri huu, yani wanamwangalia tu kila mmoja, huyu ananifaa mimi hasa, mume nilokuwa namtaka ni huyu. Unaona dimples zake, unaona mambo yake, angalia sauti yake, angalia kimo chake. Wanamthaminisha Sayyidina Yusuf, kila mmoja anamtaka yeye, huyu lazima nichukue namba yake ya simu. Na wanawake tena hapo. Kisha muda mchache ambia Yusuf, kazi yako ishaisha, nenda zako ndani. Kuwatizama kila mmoja akajikata kata mikono. Hai, subhanallah, na mimi. Akasimama khatibatan ala qaumihi, akasimama akatoa khutba Zulaikha. Ndani ya Qur'ani anasema lihadha lumtunnani fihi, haya kwa jambo hili ndo mnanilaumu mimi. Nyie mmemuona mara moja tu mmekata mikono yenu, lakini mimi akiamka asubuhi ana pozi gani namuona. Akiwa amevaa nguo nyekundu namuona, akiwa amevaa tai namuona, akiwa anacheka ha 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 mimi namuona, akiwa amenuna kuna pozi zake namuona, akiwa ametoka kulala mara nyingine anazunguka janubi nikienda huku namuona, na sijajikata popote. Mimi nina imani kuu, nyie mara moja, mara wahid tayari mshajidhulumu. Je, mnalaumu? Wote wasema huna lawama, wallahi huna lawama. Sasa Nabii Allah Ayubu kana sahiha aljism, hakuwa mgonjwa mgonjwa mlala hoi hoi hahe, alikuwa sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri.
Uwe mwili mzuri huna kitu. Kana dhu malin, asema kana ghaniyan, alikuwa businessman, alikuwa yani tajir, mfanya biashara mkubwa. Ilikuwa ukiona mahoteli mengi yameongozana, yako fukwe za bahari, ukiuliza ya nani, waambia yale ya Nabii Allah Ayub. Ukiona mifugo imepita, leo ndo magari ya leo semi trailer, mangamia yamebeba mizigo mingi, yametoka nchi kwa nchi, ukiuliza mifugo ile ya nani, ambia ile ya Nabii Allah Ayub. Ukiona mashamba makubwa ya ngano na shairi na nini na mahindi mengi, mashamba makubwa haya, ukiuliza yale ya nani, alhasru yote ya Nabii Allah Ayub. Kana dhu malin, alikuwa tajiri. Kathira al-asdiqa, pia alikuwa na marafiki wengi, na kuwa na marafiki ni neema. Everywhere anapita, watu wa jela jela wale magereza wanamjua, walimu wanamjua, madaktari wanamjua. Mke wake akiugua hapangi foleni, yeye anapita tu, ni alwatani kila pahala. Yaani kuna neema kama hizi. Kathira al-aulad, mwingine ana mali lakini aqima, mgumba tasa. Alikuwa na watoto wengi, saba banin wa saba banati, ilikuwa watoto saba wa kike, watoto saba wa kiume. Kana mutanaiman, alikuwa ni mwenye neema kila upande. Haya ndio maisha ya Nabii Allah Ayub. Fabtala Allahu fi malihi, mitihani iliyoanza kumpata na Mwenyezi Mungu atunusuru, alianza kumpa mtihani katika mali yake. Sheikh Omar, umaskini ni mtihani, lakini kama Sheikh Rajab alivyosema, wa naqasim min al-amwali, kufirisika ni mtihani zaidi kuliko umaskini, Sheikh Rajab. Kwa sababu ukishakuwa tajiri, kuna baadhi ya maisha umejiwekea, utembei tena kwa mguu, una magari matatu manne, mengine yanaoza, ukiyatizama hivi usingizi unahesabika, unatumia bila kujipimia pimia tu hivi. Leo hii tena ule kutwa mara moja upati cha kukila tena, usafiri unagombania daladala, na mara nyingine nauli huna. Umezoea nyumba zako, hivi sasa umeuza nyumba na kodi pia hauna. Hapa ndo chanzo cha kuchanganikiwa hapo. Yani yasikie kwa wenzio, usiombe. Naqas min al-amwali. Msione zile aya zimeanza kwa taukidi tu ndugu zangu, zimeanza kwa kadhaya ibtilaya, kwamba yote yale ni mambo mazito mazito yale. Naqas min al-amwali. Kwa Nabii Allah Ayub, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay'a, ikaanza ile mali yake kupuputika kidogo kidogo. Ilikuwa na vifaranga wengi na ngamia wengi, basi mmoja kashikwa na kideli, kuku anaendesha, wanamchewa wanaita, mpaka asubuhi anakuta kuku 1000 wote wamekufa kwa usiku mmoja. Ana mashamba yashawiva matunda, yataka yakavunwe, akifika pale Ibilisi kati ya moto yote yameungua, mali ya mamilionea imepotea, ngamia wamekufa. Na unakuta mtu kwa siku moja basi na katika kisa hiki tutavuna mambo mengi sana, makameramani na mustamiina na mushahidina wote. Ikawa ile mali yake yote imepuputika, akawa sifru yadain, hana kitu, akawa hana kitu, mweupe. Alivyoondokewa na mtihani wa mali na neema ya mali, farraqa asdiqa, marafiki nao wakaanza kuseparate mmoja baada ya mwingine. Marafiki ni watu wabaya sana. Anasema fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Sheikh Rajab, ukiwa katika neema ichunge hiyo neema, wadumi bishukrin ilahi, nadumisha shukurani, kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ili akuongezee. Fa innal maasi tuziru ni'ma, na maasi ukiyatenda kukithirisha, wallahi yanaondosha neema. Na ukishafanya hayo maasi, wa inna Allaha sari'un niqam, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuleta makombora na zilzala ikaiondosha ile neema. Kwa hiyo mtu ukipata neema, kaa katika taa.
Alafu ichunge ile neema. Miongoni mwa sehemu ya kuichunga ile neema, tafuta watu wa kusuhubiana nao, tafuta watu wa kuila nayo ile neema yako, so huwezi kuila peke yako. Mmoja asema as-siddiqi mali fahal laka min mali, rafiki yangu yeye ananiandama mimi kwa sababu ataka pesa tu, wewe una nini katika pesa? Wa idha qalla mali laisa man yusahibuni, ingiwa sina kitu, sina wa kuongozana naye sina mtu. Wa idha jami mali kullu nnasi adani khillani, nikiwa na pesa kidogo, nikinyanyuka kidogo, watu hivi kama wadudu wote, kila mmoja mimi rafiki yako bwana, wewe unanifahamu, wewe umenisahau mimi. Murua ule asema as-siddiqi huwa alladhi kana ma'ak wa yadhurru nafsahu liyanfa'ak. Rafiki wa kweli ni yule anayekuwa na wewe wakati wote na anakubali kuidhuru nafsi yake ili akunufaishe wewe. Wazungu asema a friend in need is a friend in need. Rafiki wa kweli ni yule akufaaye wakati wa dhiki. Abubakar ni Siddiq, alikuwa Siddiq, alikuwa rafiki wa kweli kwa sababu anakubali kuidhuru nafsi yake kwa ajili ya rafiki yake Bwana Mtume. Aliambia, ya Rasulullah, la tadkhul fil ghar, usiingie pangoni hata ana akunu awwalu man yadkhul, acha niingie mimi kama kuna makruhu yoyote yanipate mimi. Na kweli aling'atwa na nyoka, ndo makruhu yenyewe hayo. Asema fa idha kuntu mahu qalbuhu qaba Bakr ni Siddiq, rafiki mbaya nikiwa naye hivi bashasha zake moyo wake utafikiri ni Abu Bakar ni Siddiq, lakini nikiwa mbali naye qalbuhu kaba Jahal, akiwa mbali moyo wake Abu Jahali mtupu. Nikimpa kisogo tu ananisema vibaya, ana sifa yule, atadondoka yule, mwaka huu anajiona, yani hakutaki kheri. Husad. Fa idha kunta fi ni'ama faraha. Watu wengi hatuichungi neema mpaka inatuondoka, lakini neema inachungwa kwa sadaka na kutafuta watu saleh wa kukaa nao. Haya ndio mafundisho tunayopata katika kasasi za namna hii. Yoyote aliyokuwa katika neema asiendeende tu. Watu wengi wanaitaka hiyo neema, Mwenyezi Mungu akuchagua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda mja aoneshe athari yake ya neema. Ukiwa na neema usiwe kama mchawi, basi uvai vizuri, onesha athari ya neema. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema ya Mola wako ihadithie. Atahaddathu ni'ama shukra, kuihadithia neema ni kushukuru, lakini isiwe sifa. Maana yake ni hivi, Sheikh Omar, unamchukua Sheikh Said Mugao, mwambie Sheikh Said Mugao, mashallah, sasa hivi nimenunua renji. Sasa maana yake ni nini? Wallahi nilikotoka, hadha fadlun min Allah, hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kanifadhilisha hivi sasa nimepata gari hii mashallah, kutokana na zamani nilivyo struggle, kweli Mwenyezi Mungu yupo mashallah. Hii ndio kwa hadithi. Sio shekhe, gari ya nani? Ya watu. Tumeambiwa tu tuweke huko, sema ya kwangu. Lakini pia ukiwa na neema hizi ndani yake itakiwa uwe na tawadhu. Miongoni mwa tawadhu, Mtume alikuwa na ngamia mweupe na ngamia mwekundu, lakini mara nyingine anapanda farasi, mara nyingine anapanda punda, anaacha ngamia. Ina maana mara nyingine unaacha ile Mercedes yako Benz, unatrot na baskeli, mara nyingine unatembea kwa mguu. Sasa mwingine kashapata gari, hatusemi. Hatusemi tena. Njia kwake mtihani tena. Anatembea mara nyingine. Hii ni tawadhu na ni sehemu ya kuishukuria neema. Akimpata rafiki yako mzuri, njoo uone fadhila za Mwenyezi Mungu. Umefikaje hapa? Kumshukuru Mwenyezi Mungu na hizo hizo dua. Na unamtia moyo, na wewe fanya dua utafika mbali, unamrudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini funika gari zote, tutarogwa, tutarogwa. Mambo hayaendi hivi. Mwenyezi Mungu atakaoneshe mtu athari ya neema aliyoipata, amshukuru Mwenyezi Mungu. Angalia Imamu Malik rahimahullah, malayin almuslimin, alikuwa akisema azuhdu fil qalbi. Ukisikia zahadu fi dunia, nyongo ya dunia moyoni akhi. Ukipata Ferrari ni gari hilo, jipu, pita nalo, endesha. Anasema ukipata kitu kizuri vaa, tumia, endesha, lakini usikiweke moyoni.
Sio ukivaa maraka kwamba ndo ucha Mungu wenyewe huu, haina maana hiyo. Anasema zuhdu fil qalbi. Si unaona hata tunaomba dua Mwenyezi Mungu, ij'al dunya fi aidina wala taj'al fi qulubina, dunia iweke mikononi, usiiweke moyoni, ikiingia huko haitoki. Mimi na wewe hatuna. Ukiona vitu vya watu vizuri, makorokoro dunia tu ile, lakini wewe imejaa moyoni kweli kweli. Siku moja eti mtu anambia mimi wallahi mimi si mwizi, lakini shekhe nzikute milioni 500 zimekaa bure bure. Mimi nachukua yake. Anaweka akiba katika nafsi yake, anaweka akiba katika nafsi yake. Muumini hawi hivyo. Farraqa asdika, marafiki wote wakamkimbia, marafiki wabaya. Ndio maana unaambiwa pata kitu au pata umaarufu upate kuwajua watu. Ukiwa hujapata kitu huwajui watu. Kadri unavyopanda unavyoshuka ndio unajua huyu alikuwa rafiki yangu sahihi. Jamani, nisikilizeni vizuri, yani naelezea nususi za ulama. Nasema huyu bwana mbona kama anatusema sisi? Mara nyingi mazungumzo yanazunguka zunguka, tunasema na watu wa dunia. Sasa jamani, hii darasa tusingeirekodi au tusirushe hii bwana. Hakuna alosema, nyote nyinyi ni marafiki wangu wazuri, na mimi bado sijawa na neema hizo, wastani tu bas khalas. Farraqa asdika, marafiki wakamkimbia. Alafu angalia walipokuwa wabaya, wanamwambia tulikwambia wewe ulikuwa usikii, umevimba kichwa bwana mdogo Ayubu. Wewe unaambiwa fanya hivi, unaona unajua, unaona yani wanakusema hivi hivi. Tulimueleza hashauriki yule, tukaona tumwachie mambo yake. Wanakusema wazi, unasikia. Na mwaka huu mbona ataona joto la jiwe mwaka huu wake. Na ukipata kidogo tu wanarudi kwa heshima, shekhe, nimekuja na kukubali sana, mashallah, hem nipe mkono kidogo, Mwenyezi Mungu atakujalia na kuombea sana dua. Ukikatikiwa na safari, kwa heri, kwa heri, wanakukimbia. Ambia huyu mzee wa virungu sasa hivi ataomba, hana kitu yule. Si yule aliokuwa na magari, wapi magari, wapi bwana chali. Hao ni wale marafiki ambao uliwaweka rohoni. Fa idha kunta fi ni'ma far'aha. Kisa hiki kina mafundisho makubwa sana. Mwenyezi Mungu akamuongezea pale pale kwenye kidonda, ukaingizwa msumari wa moto, mtihani ukawa unatarakib. Mata auladuhum ajmaa, akaanza kufiliwa na watoto wake wahidan baada al-akhar, akaanza kufiliwa na mtihani wa watoto. Tena ufaji mbaya, Ibilisi akichangia, wamekaa watoto wake 8, akaja akatingisha ukuta wote wakafa kwa wakati mmoja. Kesho watoto wawili wameamka wamekufa. Mtondogoo siku 4 watoto 14 wote wamekufa. Huu ni mtihani mdogo huu. Usije ukajaomba ndugu yangu Muislamu, usije ukajaomba sema Mwenyezi Mungu naomba unipe mitihani kama ya Ayubu. Usiombe, utakufuru. Utakufuru sasa hivi. Utaona Mungu hujaona watu, sasa unanionea mimi peke yangu. Usiombe kabisa mtihani kama huo. Hii mitihani yetu si midogo midogo tu. Umekuwa mroho sana, umekuwa bakhili, inatutosha. Lakini hata mtu mmoja hakupata robo ya maradhi ya Nabii Allah Ayub. Kwa hiyo watoto wale wakafa wote. Mtizame Sayyidina Yaqub ibn Ishaq, 18 sana au 40 sana, karibia miaka 40 amepotelewa na mwanae Yusuf. Ni ghaibu tu lile limekuwa refu, ghaibu imezidi, hapati taarifa yote, lakini hakuna wahai uliomjia ukamwambia Yusuf kafa, hata hajaambiwa hivyo. Lakini kwa kuondokewa na mtoto wake mmoja Yusuf, alilia mpaka biadhata ainahu, akawa kipofu. Alikuwa kipofu kwa kulia. Angalia alilia kiasi gani Yaqub. Mtu alia mpaka macho yanapasuka, huzuni ya mtoto mmoja tu. Leo niambie, Nabii Allah Ayub anaondokewa na watoto 14 ndani ya wiki, ndani ya siku za kuhesabika. Ufikiri huzuni yake ilikuwa kiasi gani Nabii Allah Ayub? Ni yale maneno ya sunna, ukifiliwa, bwana pole, sema hivi lillahi akhadha Walahu ma a'ta wa kulla shay'in bi ajalin musamma au biqadarin ma'lum. Ni sunna kusema maneno hayo. E bwana, pole umefiliwa. Lazima cha Mungu chake alichochukua na hata alichotuletea kilikuwa chake. Ukisema maneno hayo utasema inna lillahi, hana hata huruma, hana huruma kabisa. Ati asema cha Mungu alichochukua, sasa mcha nani? Ambia huyu mzee mwanga huyu kashamaliza familia yake. Mtihani wa kuondokewa ni mtihani mkubwa, hasa imani ya mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atuepushe. Asubuhi ukiamka, mama watoto kafa, kesho tena mtoto wako kafa, mtu ndogo mama yako naye anakufa, na hiyo nyumba unahama na imani hiyo, ambia hapa sio pazuri, hii nyumba hii hapa wananiangalia kwa ubaya, unahama. Anasema tumepata katika jabaru min jibari sabr, katika ngome za subira. Basi Nabii Allah Ayub ameshinda mtihani. La mala la ahla la asdiqa, akawa hana mali, hana familia, hana marafiki, hata wanawake wanamkimbia. Maanake unaomba sasa, babu we, sikuelewi elewi, nipe changu. Wanasema halishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasiran ba'da mauti auladihi, lam yakun mukhtasiran ba'da mauti auladihi. Jambo liliishi hapo, liliendelea. Watoto wamekufa, mali hana, marafiki wamemtenga. Fabtala Allahu fi jismihi au fi badanihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani katika mwili ule, mwili angalau wa kwenda kukopa, kutafuta kibarua. Mwenyezi Mungu akampa mtihani, akampatia maradhi yanaitwa Jodarin. Wanasema ma aslamat fi jismihi, katika mwili wake wote haukusalimika illa lisanun wal qalb. Alipatwa na maradhi mabaya yanaitwa ya Jodar. Haya ni maradhi ya ngozi. Anasema alikuwa akijikuna anatoa upele, alikuwa nywele zake zinanyonyoka, aliota madonda mpaka kucha zote zikawa zimemtoka, kumebakia vidonda. Hakuna kilichosalimika isipokuwa ulimi tu na moyo. Na hii ndio true size ya mwanadamu, angalau apate kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akapatwa na maradhi ya kunuka. Baadhi wanasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile la kutakawimiwa, kulinganishwa. Nyusi iwe hapa, ikipinda moja ikiwa juu, nyingine hivi, hawi mzuri tena. Lakini mwisho sema thumma radadnahu asfala safilin, mwisho tukamshusha chini ya waliokuwa chini. Hapa kuna fasiri nyingi hapa. Baadhi ya fasiri wanasema ni kumpeleka motoni, kwa sababu ukiteremshwa kupelekwa motoni umepata hasara, kwa sababu wewe ni mzuri. Hembu kompea sura yako na kenge, yani mchukue kenge yule afu mweke kwenye kioo, afu nawe mwenyewe jitizame. Angalia shukuku, sura ya kenge iliyopasuka pasuka humu, angalia mdomo wake, japo tabarakallahu ahsanul khaliqin. Afu jitizame na wewe sura yako, alafu mweke pembeni nyani, mweke huku na nguruwe, alafu sema ya reti mimi ningefanana na nguruwe, ungejisikiaje wewe? Angalia ilivyokuwa mzuri. Na huyo kenge hana yebo yebo, hana hata kiatu, hana hata jaketi, na haendi peponi. La haula wala quwwata. Lakini wewe binadamu ni mzuri na pepo nzuri umewekewa. Alafu leo usiende peponi uende motoni. Anasema hapo umeshushwa chini ya waliokuwa chini, kwa sababu kenge hatoenda peponi wala hatoenda motoni, atakuwa mchanga tu. Lakini wewe utakwenda motoni, umekuwa zaidi ya kenge. Na we ni kenge kweli kweli mara nyingine. Thumma radadnahu. Wengine nasema thumma radadnahu arzala al-umr, ni mtu kuzeeka sana na kuwa mtoto. Mara nyingine mtu akiwa mtu mzima anakuwa na vitu kama vya watoto watoto, anaweza akawa analia, mbona babu analia, kae kwa juani analia tu, anajisaidia, watu wanamsafisha, na watoto hivyo hivyo, arzala al-umr. Lakini tafsiri zingine wanasema mizoga inatoa harufu, lakini binadamu haambiwi ananukwa.
Lakini akinuka binadamu ananuka kuliko mnyama yote yule duniani. La haula wala quwwata. Binadamu asahaulike wiki umu amekufa, na nyumba nyingine kafa ng'ombe. Ng'ombe ana nafuu ile mumtina, lile zogo lake kuliko binadamu. Basi alhasil, maradhi haya nabii wa Mungu yakampata ya kutokwa na harufu, kwa sababu ngozi ilikuwa inaoza na wadudu wanamtafuna. Ukiwa kule Kariakoo, uko hapa Buguruni, unaisikia harufu kali ya Nabii Allah Ayubu. Huu mtihani mzito. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyu. Angalia mimi na wewe tu mtu kaka huyu ananuka jasho, ana kikwapa, au mke unamhepa nini? Ana jasho kali huyu, tumia perfume. Hizi perfume zote zimetengenezwa kwa vikwapa hivyo na jasho hizo. Maana kuna jasho zinatofautiana, zina grade. Kuna jasho kama mavi ya kuku, la haula wala quwwata. Angeniua yule, angenitia kama yule, angeniua yule. Sasa ndo kafa huyo. Binadamu ananuka vibaya. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Yani muarikhina anasema chanzo cha kushuka aya hii ni yule bwana yule alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ana rafiki yake akamwambia, yani wewe umemwamini Muhammad, urafiki wetu umekufa na mimi siko radhi na kuna watu wana marafiki wa kuchanjiana damu. Basi mimi natoka katika dini ya Muhammad, ambia siridhiki mpaka ufanye tendo baya kuhusu Muhammad. Basi hakupiga mswaki siku tatu, anamvizia Mtume amtemee mate tu. Ulama anasema alipofika, alipomtemea Mtume mate, yale mate yalikuwa yananuka kama mzoga, na Mwenyezi Mungu alizuia kwa upepo. Hayo ni mate tu. Wewe mwenyewe angalia tu, sio usiku mpaka asubuhi, baadhi ya muda hujapiga mswaki, halafu mubashara uongee na mtu, shekhe kaswake kidogo, mtihani, afwan afwan. Sasa umle mdomo tu. Sasa mtu akioza anakuwa zaidi ya hivi. Huu mtihani ulivyomkuta Nabii Allahi Ayub wa kutoa harufu katika mwili wake, mtihani ukaongezeka. Watu wa mji wakasema, jamani, sasa hili balaa, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa nayo Ayubu, basi mwacheni Ayubu aishi hapa hapa katika senta, lakini kama hamtaki mpelekeni kule Kigogo Fresh, kule dampo kule watu wanakotupa takataka, jengeni kibanda chake kule. Najua zamani watu walikuwa wakitengana kwa sababu ndogo tu. Kanat lyahud idha hadhat almar'a, Mayahudi ilikuwa mwanamke akiingia tu katika periodi, so periodi mara nyingine inakuja harufu kali, la yuakiluha, hawali naye, anajengea kibanda chake kama ni siku 6, aambiwa we mama, hii nyumba uione paa pahala pako huko, ukishatahirika mambo yako ndio uje huku mjini. Na mpaka leo kuna watu wana silsila hizo, hawali chakula cha mwanamke. Hamuoni town kuna mahoteli makubwa, wapishi ni nani? Kuna house boy, sio house girl kule. Kuna mtu mimi sili chakula cha mwenye hedhi. Mtume alipokuja alimrufaisha mwanamke kimaanawia, alimwambia Mama Aisha, njoo nikubashiri, nikukumbatie, nikubusu. Asema ana mutahaidha, mimi mchafu. Mtume asema haidhatuki laisat biyadiki ya Aisha, hedhi yako wewe haipo mkononi, njoo. Anamuonesha kimaanawia kwamba sisi Waislamu hata ukiwa katika hali hiyo hatuzuiwi kukaa na wewe. Mpaka Mtume akasema hata mwanamke akiwa katika hali hiyo haikatazwi, ma fauka izara au illa nikaha, utafanya mchezo naye, lakini yale mambo tu ndo hayaruhusiwi. Makesi, subhanallah, usiniguse, kaa mbali na mimi. We Yahudi, mkumbatie, cheza naye, toka naye, usimtenge. Kutengana si jambo zuri. Watu wakasema Ayubu atengwe. Akatolewa Ayubu, mtu alokuwa na mali zake, akaenda kujengewa kibanda kule jalalani kwa kutupa takataka. You can imagine Sheikh Omar. Kuna baadhi ya watu au mtu ukimtenga kutokana na mambo yake, vituko vyake, hata hajali.
Mtenga teja hajali, lakini mtu wa kiasi mwenye akili zake, ili na peni linauma sana. Pengine mimi naumwa, unaninyanyapaa, unaona mimi nikimpa mkono anakuwa mzito, linauma sana. Isome Ghazwat Tabuk, kuna Sayyidina Ka'b bin Maliki na Murara na Hilali al-Amiri, wale watu watatu waliokhilifu vita vya Tabuk. Miongoni mwao Ka'b bin Malik. Anasema Ka'b, siku hiyo nilivyomwendea Mtume baada ya sisi vita kuondoka, nikamsalimia, fatabassama tabassuma almudghab, akatabasamu tabasamu la mwenye hasira, kisha asema taal, sogea hapa, ma khallafaka, kwa nini hujaja? Wewe Mtume, mimi iliko. Basi usiongee sana, usipige sana hii. Alafu akamwambia masahaba, ma hadha faqad sadaka. Jamani, Ka'b kaongea kweli, lakini lawama kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hata yaqdhi Allahu fik, nenda zako, hatuongei na wewe mpaka Mungu akusemeshe mwenyewe. Ambia ya Rasul, tafadhali. Hakuna cha tafadhali, nenda. Alifukuzwa. Basi alivyoamka watu wanaambia Ka'b, wewe ni mshairi, wewe una fasaha, ajazta, hivi kweli umeshindwa kujitetea? Ma adhnabta dhanban qabla hadha, hujawahi kufanya kosa kama hili, ni mara ya mwanzo. Ungeenda hata kuongopa ongopa Mtume katika afaka istighfarul mukhallafuna bik, ile toba waloombewa wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Asema wallahi mazala yuanibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kwenda kujiongopea ongopea, lakini nikasema Ka'b, wewe kuwa mkweli, alhaqu yalu wala yula alayhi, anzimi alhaqa, mimi nimeongea ukweli bwana, kama ukweli utanihukumu basi khalas. Basi tukatengwa 40 yauma, siku 40. Siku 40 tumetengwa. Nazunguka sokoni Madina, la yukallimuni, hata mtu mmoja haniongeleshi. Mara akaja mtu kutoka Ghassani, nchi za mbali, anauza matunda, mkulima. Hasa mayadullu Ka'b, nani anamjua Ka'b? Watu hata kusema Ka'b huyo wanaogopa katazo la Mtume. Anasema wewe mtaka Ka'b, wanaashiria kwa mbali, yule pale Ka'b, hatuongei naye. Asema akaletea daftari message, na mimi najua kusoma. Asema qad balaghana anna sahibaka kad jafaka fata'ala unwasik, tumesikia Uislamu haukutaki, Muhammad kakutenga, njoo uwe kafiri huko tuishi na wewe, kuna majumba makubwa huku. Akasema nikaichana nikaingiza katika tanur kamama, nikasema huu nao ni mtihani, yani nimetengwa mpaka naitwa na makafiri. Wale wenzangu tulikuwa watatu tuliofukuzwa, lakini wenzangu walikuwa watu wazima, kana yabkiani fi buyutihima, walibaki nyumbani tu wanalia. Mimi nilikuwa kijana wa ajladahum na nguvu, kwa hiyo nilikuwa naenda msikitini kuishuhudia jamaa. Kila nikimwona Mtume najipendekeza, asalamu alayka ya Rasulullah, salamu alaykum, naona kimya, afu najiuliza hal taharrak shafataihi biraddi alayya salam am la. Midomo imecheza angalau kujibiwa, labda anaitikia ile chini chini. Mtume salamu alaikum, kimya. Salamu alaikum, kimya. Bedo hata tanakartu li ardhi, mpaka hii ardhi nikasema sio ile nilozaliwa. Basi namsubiri Mtume akisali, anasema nasali karibu naye, wa usarikuhu nadhara, sariq ni wizi. Nikawa nampiga macho yale ya wizi, yani maksudi tu yagongane macho, nione akiniangalia pengine. Asema faidha huwa a'rada alayya, macho ya mimi na yakigongana, Mtume anageuka mbali kama kaona kitu kibaya. Nasema nazidi kuharibu, nazidi kuharibu, ama Mtume amenikasirikia. Basi akawa analia, ngutengwa tu. Sasa nitamuuliza nani? Nikimsalimia Abubakar kimya, nikimsalimia Umar huwa anaweza akanitia hata panga la mgongoni. Basi nina rafiki yangu tumeshibana, ismuhu Abu Qatada. Huyu rafiki yangu mpenzi, nilipofika nyumbani kwake nikapanda ukutani namtafuta shambani, nikamwona anafanya kile kilimo cha ukulima anamwagia. Nikasema sasa huyu atanipa umbea wote huko yanayoongelewa. Nikamwambia Aba Qatada, habibi, assalamu alaikum ya akhi. Nasikia kimya, asema huyu hajasikia huyu. Salamu alaikum, kimya mara tatu. Wallahi ma radda alayya salam.
Akanitizama, hajanijibu. Hata huyu amenibadilikia. Nikamwambia, we Abu Qatada, fala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, kwani we hujui mimi ndugu yangu nampenda kweli Mungu na mtume sana, ni mtihani. Alichonijibu yeye, Allahu wa rasuluhu alam, akaondoka. Mungu anajua mwenyewe kama we ndo wanafiki wenyewe, utajiju mwenyewe. Fafadhat ainaya, nililia, nilinyongea, nikasema nishakwisha, nkifa hali mimi si motoni tu. Akaja Faris mpanda farasi nyumbani, wewe ni Kaabu bin Malik. Nilivyosikia anatajwa nimetoka mbio, niambie asalamu alaikum. Hajanijibu, sijaja kusalimiana hapa, hata salamu hajanipa. Ambia i'tazir imra'atak, siku ya 40 hiyo, mwache mkeo. Brother, sasa hamna maneno mengi, hatuongei na wewe. Utalliquha au madha faal, nimpe talaka kabisa au la taqrabaha, usimkaribie. Unauliza uliza nini? Akaondoka, endo. Hata yule anayeniliwaza hakuna kukaa naye. Mke wa Hilal al-Amiri akaenda kwa Mtume, wote watatu wamepewa hukumu hiyo. Asema, ya Rasulullah, inna Hilala sheikhun kabir, ama huyu Hilali ni kizere hiki kikongwe, naomba nimhudumie, hana hata kumpikia chai, atakufa huyu. Akasema sawa, lakini msitende tendo la ndoa, mpo kipindi cha ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, msije mkatuzalia Yajuja na Majuja hapa. Asema hiyo shida yenyewe ya tendo, labda kwa mwaka tunafanya mara mbili, hajiwezi huyu, ni mzee kikongwe. Akaruhusiwa. Dada zake Kaabu bin Malik wakamwambia, unamwona Hilal Amiri mke wake kaenda kuomba, na we mwambie mke wako akakuombe. Ambia we usijaribu, mimi mwenyewe kijana shabab kabisa, wale wazee utaka moto niwakie. Mama nenda kwenu, nenda kwenu, we niache tu, tupo katika mtihani mkubwa. Watu wamemtenga. Ilipofika lailat 50, siku ya 50 alfajiri, nasikia sauti inakuja, abshiri ya Kab, abshiri ya Kab. Baada ya kuswali alfajiri nikasema laqad taba Allahu alaina, hii sasa ni toba. Fakharartu sajidan shakiran lillah, nikaporomoka kusujudu kwa furaha. Alipokuja mtu akanambia mshasamehewa na mtume yuko msikitini anakusubirini. Anasema wendawazimu uliniingia, kwa hiyo hatujatengwa. Basi wallahi nguo zangu zote mpaka zile nilizovaa zote nilitoa sadaka, hapo bado hajaenda kumuona mtume, na za kuvaa nikaazima, ile furaha tu kwamba sijatengwa tena. Wewe unaonaje hata ukirudi nyumbani mkeo kakununia au kimshika, yani niachie bwana, unajisikiaje? Wewe unaniambia mimi hivi, unajua sipendi. Unajifanya kidume kidume, lakini ndio hivyo. Mwisho unajua mimi nitakupiga, nipige niue sasa hivi. Mwisho unakuwa dhalili, basi samani samani, mpaka unalia. Kutengwa na watu wako. Sambamba na hilo, anasema nikaenda zangu msikitini. Nilipofika msikitini kamuona Mtume mumbasitul wajhi mumtasimun, amekunjua uso anatabasamu, na Mtume akiwa na furaha, uso wake unaonekana kalqital kamar, kama kipande cha mwezi. Ayo Mtume mpaka furahi. Nilivyomuona Mtume akanibashiria, ambia abshiri ya Kaab, leo umepata kheri hujawahi kuipata toka kuzaliwa katika tumbo la mamako, leo umeipata. Asema hadha min indika ya Rasulullah au min indillah, haya maneno unaoniambia wewe tu au ni Mungu? Ambia Mungu mwenyewe ndio kasema, na umetajwa ndani ya Qur'ani. Ukisikia ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina, baada ya mitume ni wewe Kaabu, kwa ukweli uliosema. Asema furaha gani? Basi nilipoingia pale kuwasalimia Waislamu wakaniitikia. Akasimama Abu Talha, kama sijakosea alikuwa Abu Talha, siku nyingi sikusoma Ghazwa Tabuk. Alivyokuja akanikumbatia Abu Talha peke yake, akanikumbatia akanipongeza, asema wallahi la ansaha Aba Talha, huyu simsahau mpaka nakufa. Alinitia moyo, usijali, ndo mambo, usharudi tena, pigana sasa, simama sasa. Hao walitengwa.
Sawa Sheikh Omar. Sasa niambie, Nabii Allah Ayubu katengwa na watu, alikuwa akiwasaidia, alikuwa akiwabeba, wakamjengea kibanda kule jalalani. Halafu katika marafiki zake 100 wakabakia kama wawili, wanaenda kumtizama jalalani, na wakifika pale wanasimama mita 10, alafu wanafunga pua. Kaifa halaka ya habibi, umeamkaje Ayubu? Si kwamba tumsogelee, pengine ataka kwenda haja, pengine kuna kitu tumsaidie. Halafu pale pale wanaanza kumsema, wanamsengenya huku wanasikia, wanasema ya akhi, ufikiri lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhanbin amila. Huyu kuna dhambi kaitenda, wale watoto kaua, kawala mwenyewe, mtu wa makafara sana huyu. Kimemgeukia, kakanyaga pabaya, zile mali ziishe hivi. Marafiki wabaya kweli kweli. Lam yabtalihi Allahu Ayuba, hapewi mitihani huyu, kuna dhambi ametenda. Ufikiri Mungu mjomba wako? Na unaona sasa kilichomkuta. Anawasikia wanamsema, hao ndio marafiki hao. Na ukisimama hawana haya, wanakuja tena. La haula wala quwwata. Basi alikuwa na mkewe Rahma. Baadhi wasema alikuwa ni mjukuu au ni mtoto wa Sayyidina Lut, bimaana hapo kuna sihar, kuna ukwe hapo. Ndio maana mara nyingi nasema mitume wote ni family moja. Alwafia hodari. Huyu alimlea mumewe, hakumkimbia. Sayyida Rahma akamlea Ayub. Ikawa hawana cha kukila, alikuwa na fungu lake Rahma, akawa analitoa kumlisha mumewe. Angalia wanawake wema hawa, anamhudumia. Baadhi ya wanawake zetu ukishikwa na kipindupindu tu anatoka mbio, ambia babu we, kwa heri, ita ndugu zako. Ataka ule uzima wako, usiokote okote, tafute siddiqa. Basi ikawa hakuna kitu, mumewe ana njaa, ikabidi aanze kutafuta vibarua. Lakini akienda kutafuta kazi, wakimjua ni mke wa Ayubu, asema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mume wake hapa saa hizi. Sasa atakula nini mume wangu? Akaanza kuuza nywele. Zamani banatul muluk, mabinti wa wafalme walikuwa wakinunua nywele ndefu hizi, shekhe, mpaka leo zipo. Ukiona wale wanawake wasanii hawa wanaoghani hawa, ukiona wamependeza na zile nywele ndefu, yale sio mawigi, ni nywele kweli. Ila kuna baadhi ya wanawake wana tabia hiyo, wanakata nywele zao wanauza zinakuwa urembo. Nywele ya katani haiwezi kuwa kama nywele aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Rahma alikuwa nazo nywele ndefu, kwa hiyo akawa leo anakata kipande hapa, anaenda kuuza, anapata fungu la bamia, wanakuja wanakula na mume wake. Thamani atakula mpaka lini? Siku mbili kichwa chote kimekuwa kipara kama mwanamke wa Kimasai. La ilaha illallah. Ayubu anaona ugali wa moto, anamwona mke wake kipara, anaambia haya, huna kazi, ushafukuzwa, na hiki chakula vipi? Hayo wanawake tena, mume wangu we mgonjwa, kula kimepatikana kwa kheri tu. Ambia nile. Mwanaume anajitambua hakubali. Akamwambia wallahi lan adhuktu hadha at-ta'am hata tadhkurunani min aina laki hadha, sionji unilishe mimi haramu, sionji hata kidogo, nitakufa na njaa yangu, lakini mpaka uniambie hiki chakula umetoa wapi. Akaogopa, akaona Ayubu amehamaki, akatoa mtandio wake huku akiwa analia, akaambia mume wangu, wewe ni mgonjwa. Ni kweli alikuwa mgonjwa sana Ayub, kiasi maslamat fi jismihi illa lisanan walqalb, mwili ulioza sana, kucha hana, mpaka wale wadudu walipanda usoni wakaanza kutafuna macho yake, aliumwa sana, mpaka wale wadudu wakaanza kwenda sehemu ya ulimi wake na moyo, au ulimi wake na akili. So baadhi ya ulama anasema moyo ni akili, lahum qulubun la yafqahuna biha, Na wengine nasema moyo hasa ni huu, alhasiri moyo, kama ni huu, kama ni huu, ahlan wa sahla. Hapa aliomba dua, rabbi ja'alni sabran ala jasadi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali imekuwa mbaya sasa, mimi nafanya subira, lakini nakuomba wazuie wadudu wamefika kwenye ulimi wangu na katika moyo wangu, naomba wasifike hapo tu kwenye ulimi, angalau mpaka pumzi zangu za mwisho nitaje la ilaha illallah ya Rabbi. Kote ruhusa wale wamalize, lakini wasifike hapa, nitaadhirika, itaniwia vigumu mimi na hisia, alafu sikudhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maisha ni dhikri. Alifikia hatua hiyo, kensa hizo zimemjaa mwili mzima. Sasa chakula umetoa wapi? Ambia mimi nimeuza nywele, lakini hizi nywele zangu nimeuzia wanawake, sio wanaume. Nabii Allah Ayubu alikasirika, akamwambia nadhartu lirrahmani nadhra, wallahi mimi natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu atanipa uzima nitasimama, na inshallah nitasimama. La adhribu kimiata jalda, nitakutandika mijeredi 100 rahma, lazima nikuadhibu kama mke wangu. Kitendo ulichokifanya si cha kiungwana, kwa sababu alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana anakubali kufa njaa kabisa afe, lakini hawezi kula kupitia matiti yake, hawezi kula kwa thamani ya mwili wake. Unauza nywele wewe ili tule? Ama hakika na nadhiri hii aliitekeleza, taitaja mbeleni aliitekelezaje. Akaambia, lakini mume wangu, angalia tumetengwa, angalia mimi nimekuwa kama mwanamke mjane napigana, angalia watoto wetu wote wakuwa marhumu hivi sasa, angalia hatuna kitu, tumetengwa, tunaishi jalalani, hakuna ndugu, hakuna nani. Ayubu akamwambia, kam ishna fi raha, wanawake wepesi kusahau. Miaka mingapi mimi na wewe tumeishi katika rehema na neema? Miaka mingapi? Naomba unikumbushe. Hatuna jekejeke, hatuna deni, tunasafiri tunakotaka. Kama ishna fi raha, miaka mingapi tumeishi tunapata starehe? Akaambia 80 sana, tuliishi katika raha miaka 80. Miaka 80 tunatesa. Akaambia sasa siku mbili tatu kuugua tayari utaka kufuru. Basi nakuambia lan ad'u Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala. Na mimi kama Ayubu sinyanyui ulimi wangu kumwomba Mwenyezi Mungu kunitoa katika mtihani huu mpaka ifike miaka 80 katika mtihani, iwe sawa bin sawia kama miaka 80 ya raha, basi ikifika miaka 80 ya tabu, hapo ndo kidogo nitajaribu angalau kunyanyua sauti yangu Mwenyezi Mungu. Ndo katika Suratu Sad kule anasema wadhkuru abdana Ayuba, hebu soma habari za Nabii Ayubu. Miongoni mwa sifa anasema ni'mal abdu innahu awwab, ni'mal abdu innahu awwab. Mwenyezi Mungu anawaja wengi, lakini amemkubali Nabii Allah Ayubu kwa subra. Inna wajadnahu sabra wadhkuru abdana Ayuba, mtaje mja wetu Ayubu, inna wajadnahu sabira. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, hakika sisi tumemkuta ni msubirifu. Ulama anasema maana sabru ka an taakula almirara bighairi taabus, maana ya subira kama vile kula kitu kichungu bila kukunja uso. Na wanasema lan tablugha alkarama hatta talaka sabru. Huwezi wewe kuitwa ni muungwana, huwezi ukapata cheo mpaka magumu ya kupate afu uingize subira ndani yake, wewe unaitwa minasabirin. Na subira haina mwisho. Pale unapoona subira inaishia, ujue ndio inapoanzia. Mtume anasema as-sabru inda sudmatil ula, subira inakuwa mwanzo katika janga pale pale, sio ushamtia mtu makofi, nimeamua kusubiri, nishapiga nishachoka mke huyu. We huna subira wewe. Uwe na subira. Mwenyezi Mungu anasema atia takriri, inna wajadnahu sabira. Hii comment anaiweka Mwenyezi Mungu. Sisi tumemkuta ana subira. Mwenyezi Mungu anawaja wangapi? Mwenyezi Mungu mpaka appreciate, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu, ni mja bora huyu Ayubu, innahu awwab, hakika alikuwa ni mcha Mungu sana. Akaambia mke wake, mimi siombi mpaka ifike miaka 80 katika balaa. Ufikiri kipindi hicho ilikuwa ndo kwanza miezi miwili mitatu, 18 sana, mwaka wa 18 anaugua, mwaka wa 18. Ndio maana nikwambia hakuna alopata hata kijirobo cha haya maradhi, na hatuwezi. Mwaka wa 18. Na hapo sasa katika suratu Anbiya Mwenyezi Mungu asema wa Ayuba idh nada rabba. Angalia aya zilivyokuja, ule muundo wake kana kwamba Mwenyezi Mungu, maanake imeenda kamera ya Qur'ani, ilivyofika pale jalalani ikaanza kupiga picha ile view yake, ikaanza kumzumu Ayubu, ikamkuta anasema, Mwenyezi Mungu anatuambia wa Ayuba idh nada rabba. Hasa kumbukeni sasa pale Ayubu alivyokuwa akimuita Mola wake, alikuwa anamuitaje? Anasema anni massani adh-dhurr, Mwenyezi Mungu mimi nimepatwa na mitihani na madhara na hasadi. Kule katika suratu Sad, anni massani ash-shaytani, kwa sababu hasadi yake huyu alipatwa na hasadi, na hasadi yake alisababisha Ibilisi, na alikuwa akija akimghuri akamwambia, wewe si mtume, ushawahi kumuona mtume kaugua kama wewe? Wewe umetengwa, wewe mtume feki, Ibilisi ni mbaya sana, wewe utakuwa mtume uteseke hivi? Hata waja kawaida kuna mtu ashaikumwa. Kina Firauni wanasi hawajafikia kama hivi, wewe umedanganywa, si mtume we, kufuru. Yasema Mwenyezi Mungu nipe subira. Haya yote kaletea Mwenyezi Mungu na apokea bithiqatin min Allah. Anni masani adh-dhurr, ya Rabbi nimepatwa na mitihani. Alafu angalia aya inavyoendelea, ishfini, niponye. Hakuomba hivyo. Na ulama wanasema ma annana yauman, hakuwahi kuugulia hata mara moja ile kuleta kathiratul lanin, jamani chupa ya damu imemwagika tumboni. Kuna watu waoga kuumwa bwana. Wanasema kathiratul anin, ile wingi wa kuugulia ni sehemu ya kumshtaki Mwenyezi Mungu. Ulama anasema hivi, Mtume alivyotoka Fathu Maka alisema ya ruasa, kichwa hicho kinaniuma. Wanasema Mtume alikuwa akitoa taarifa, sio kuugulia, kwa sababu Muislamu kama leo unaumwa sana, jana kidogo nafuu, basi mtu akikuuliza unampa vice versa, shekhe, jana hali ilikuwa moto, leo kidogo nafuu, leo kidogo nafuu, kumbe leo ndo uko hoi tabani. Na ndo maana afdalul iyada, ziara bora, suratul qiyama min indi almaridhi. Mtume anasema hivyo, ziara bora, usikae sana kwa mgonjwa ukanywa na uji wake na chai, pengine anajikaza apate zile thawabu, usijue kila kitu, na hata maneno mazuri kwa mgonjwa huna. Ukifika unaumwa, umekonda, basi maneno gani hayo? Labda utakufa sasa hivi shekhe, jitahidi kutamka kilma, huna maneno mazuri. Mgonjwa wa Kiislamu leo utawashangaa watu ile kathiratul hanin, hawaugui kiibada wala hawaji kama hii ni ibada. Ndio maana Firauni alinyimwa kuugua miaka 40, hata mafua alikuwa haugui Firauni miaka 40. Hana mapenzi na Allah. Lakini utamkuta mtu jambo la aibu anasifia kumwambia shekhe, mimi naumwa tumbo, naendesha kama kiwanda shekhe. Mwingine anasema wallahi ya akhi unishindi mimi nimefunga injini ya bata. Injini ya bata ina nguruma kweli kweli. Hasa mambo hayo ya aibu mpaka useme. Angalia na majipu mpaka huku. Huku sehemu ya siri umeona. Hasa hayo ya nini hayo? Sema unaumwa tu basi, alhamdulillah. Ndo matangazo. Huji kuniona naumwa shekhe mpaka nife. Huji kuni. Na ukimsikia mtu asema nakufa, nakufa, huyo hafi. Anayekufa hata hasemi. Anayekufa hata hasemi. Mtizame Khubayb bin Adi, ni sahaba pekee ambaye aliteswa, alinyongwa, alidondoka kutoka kwa kitanzi, aliingia ardhini, mpaka leo kaburi lake halijaonekana. Mwenyezi Mungu alimuhifadhi. Lakini kuna kipindi alikuwa anaumwa Ubayd.
Mpaka chini ya kitanda chake haja ndo zinatoka pale. Basi sahaba wa Mtume wakipita wakimuona wanalia, afu yeye anakauka kucheka, ambia tabukun, mnalia nini? Mmerogwa nyie? Kwani mnalia? Haya Mwenyezi Mungu kaniletea. Afu asema Allahumma la tazal alayya humma, Mwenyezi Mungu jalia homa lisintoke, liwe katika kiwiliwili changu, lisinzuie sala wala hija mpaka siku ya kukutana na wewe ya Rabbi. Homa hiyo. Kwa hiyo hakuomba, alisemaje? Wa anta arhamur rahimin, na wewe katika wenye rehema zao, wewe ndio unajua cha kufanya ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akasema basi inatosha. Akamtuma Jibril akamwambia mpelekee dawa Ayubu kutoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, Saidaliyatur Rahman. Alipofika pale ambia Ayubu, basi Mwenyezi Mungu kesha kusikia, urkud birijlik, piga huo mguu wako tu, yatatoka maji, yatatoka maji tu. Yakatoka maji katika ardhi. Akaambia mukhtasalun baridun wa sharab, haya maji haya yachukue kunywa kuondosha kilichokuwa batin, na haya mengine koga kuondosha kilichokuwa dhahir. Basi Nabii Allahi Ayubu akafanya vile. Papo hapo akasimama akakiacha kitanda, zikaja kucha mpya, sura ikarudi katika nuru, sio yule Ayubu wa zamani. Akasimama vizuri. Ukisikia kuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja. Al-lailu mahma tala fala budda min turu'i al-fajr, usiku uwe mrefu vipi kutakucha tu. Akasimama akakiacha kitanda, akarudi Rahma kusaka na kwenda kukopa ili wale. Kurudi pembeni akamkuta kijana mtanashati mutanaiman amesimama. Hakumjua kama ni yule mume wake. Anaona kitanda kimebaki tu zile alama alama za mgonjwa. Ambia ya Abdallah, hal raaita nabiyallahi Ayub hauna? Samahani kaka, please, hujamuona mtume wa Mwenyezi Mungu Ayubu hapa? Naye anamfanya maskhara, ambia ukimuona utamjua. Ambia huwa zauji. Analia maskini, ndio mume wangu. Au anyakalahu dhibe, tuko porini sisi tumetengwa, au sijui mbwa mwitu amekuja wakamtafuna maskini mme wangu. Akamwonea huruma, akamkumbatia, akaambia ana Ayub shafani Allah, mimi ndo mume wako Ayubu, Mwenyezi Mungu amenipa afya. Ni wewe? Ambia wallahi ni mimi. Akamkumbatia. Waslahna lahu zauja, naye akatengenezeka, ile huzuni ikaisha. Allah sema watainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Tukampelekea upya familia. Alipoteza watoto 14, hivi sasa tukampa watoto 27 kwa mkewe yule yule. Allah alikuwa hana kitu, akapewa mali mara mbili yake, akapewa marafiki Siddiq, akawa na neema Nabii Allah Ayub. Na ile bakora 100 alomwahidi mke wake, alifunga tu vijiti vile, afu akampiga piga navyo mke wake kutekeleza ile nadhiri yake. Inshallah tukome hapa pale ambapo tumerukaruka vipengele, tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu na mutala wenyewe ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.